Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap unto Jesus.
Shangilia Yesu kwa utukufu wake.
Shout to the Lord for his glory.
Shangilia Yesu kwa uzuri wake.
Shout to Jesus for his goodness.
Pigia Bwana makofi kwa neema na kibali.
Clap to Jesus for grace and favor.
Pigia Bwana makofi kwa uwepo wake.
Clap to Jesus. Clap to Jesus for his presence.
Shangilia Yesu kwa kukuwezesha.
Shout to the Lord to make us able today.
Pigia Bwana makofi kwa nguvu zake.
Clap to Jesus for his power.
Shangilia Yesu kwa uhai amekupa.
Shout to the Lord for life he has given to you.
Mpe Bwana sifa.
Shout to the Lord, shout.
Kelele. Pigia Bwana kelele. Pigia Bwana makofi mazuri.
Shout to the Lord. Shout to the Lord. Clap to the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninashukuru Mungu
I thank the Lord
siku ya leo
for today
kwa kuniwezesha
to make us able
katika haya madhabahu
through this altar
ili niweze kusimama mbele zenu kwa ajili ya kuwahubiri Injili.
so as to stand before you, because to preach to you the gospel.
Na ninataka niwafikishie
And I want to pass to you
salamu ya baba yetu Dudu Kapanda Muyaya.
greetings from our father, Kapanda Muyaya Dudu, who has received the greetings from the Father.
Nani amepokea salamu ya baba yake? Kama kweli umepokea salamu ya Dudu Kapanda Muyaya, shangilia Yesu, shangilia Yesu, mpe sadaka ya makofi, kelele kwa Yesu.
If truly you have received the greeting, shout to the Lord, shout to the Lord, shout to the Lord, shout to the Lord.
Amen.
Amen.
Muda sio mrefu atafika.
Within a short period of time, he'll be arriving.
Bwana Yesu asifiwe. Na amesema amewamisi.
Amen. He's saying he's missing you,
Ako anafanya kazi ya Mungu, lakini muda sio mrefu atafika.
but within a short time, he'll be reached.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amemisi baba yake?
Praise God.
Wacha nione kwa ishara ya mkono.
Who has missed the Father by the show of the hands?
Anafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ambia jirani yako usiogope, baba yangu ako anakuja.
Praise God. Now tell your neighbor, fear not. Your Father is coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
ninataka tuingie katika kishina ambaye tuko,
I want us to enter in the theme that you are having.
nguvu za neno kwa Mkristo.
Power of the word in a Christian.
Amen.
Amen.
Kumaanisha inatakiwa Mkristo
A Christian is supposed to have the word.
akuwe na neno, na unapokuwa na neno inatakiwa ukuwe na nguvu.
When you have the word, you are supposed to have power.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule anayekuwa na neno atapewa nguvu, maana neno ni Yesu Kristo, na ukimpokea hautakuwa mdhaifu tena, lakini utakuwa na nguvu kwa sababu uko na neno.
Praise God. Whoever has the word will be given power. Because the word is Jesus Christ. And when you receive him, you'll never be weak again. But you'll have power. Because you have the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini kishina kidogo ama subtopic, ni msingi gani unayo?
But a subtopic, which foundation do you have?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika maisha yetu inatakiwa tukue na misingi.
Through our lives, we are supposed to have foundation.
Amen.
Amen.
Inatakiwa tujue ni wapi tulitoka.
We are supposed to know where we came from.
Inatakiwa tujue mahali ambapo tulitoka.
To know where we came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaongelea address yetu ama wazazi wao ndio walituwekea misingi.
We are speaking about our address or our parents. They are the one who laid foundation for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu ako na msingi mahali ambapo alitoka.
Everybody has a foundation where he came from.
Ndio kwa maana baba yetu alitufunza kuhusu neno, kumaanisha Mkristo inatakiwa aweke msingi yake katika neno, sio kwa wanadamu, lakini kwa neno.
That's why you are taught about the word. It means that a Christian is supposed to lay the foundation in the word, not in a human being, but in the word.
Amen.
Amen.
Msingi ambaye tumetoka,
The foundation that we came from,
tukiacha neno kwanza,
when we put aside the word,
leo ninataka tuangalie katika maisha yetu.
I want us to look and examine through our lives.
Kuna watu wako na kazi, kazi iko na misingi yake.
There are people who are working. Their job has their foundation.
Kuna watu wako na ndoa, au kuingia katika hiyo ndoa ijapo hakuna misingi.
People have marriage. You never enter in marriage if there are no foundation.
Amen.
Amen.
Kuna watu wako na huduma, kila huduma iko na misingi yake.
There are people having ministry. Every ministry has a foundation.
Kuna watu wako na biashara, kila biashara iko na misingi yake.
People having business. Every business has its foundation.
Kuna watu wako na watoto, inategemea ni misingi ambayo uliwaekea.
There are others are having children. It depends which foundation you laid for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini ninasema haya?
Why am I saying this?
Kumaanisha maisha tunaoishi leo ni kulingana foundation ambayo tuliweka.
It means the life that you are living today is according to the foundation that we laid.
Amen. Maisha tunaoishi leo ni kulingana misingi ambayo tuliwekewa.
Misingi. The life that you are living today, according The foundation they laid before us.
Amen. Ijapo leo hauna mipaka, hauna discipline, kuna changamoto unapitia, kuna maisha fulani unapitia, ni kulingana mali ambapo ulitoka.
If today you don't have boundaries, you are not disciplined, there are challenges you're facing, a certain life you're facing is according to where you came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inatakiwa utambue ni wapi ulitoka.
But you are supposed to know where you came from.
Amen.
Amen.
Inatakiwa utambue ni misingi gani ambaye uko.
You are supposed to know which foundation which you are having.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Love to Jesus.
Maisha tunaoishi leo
The life we are living today
ni kutokana na mali tulikuwa ama misingi.
is according where we were or the foundation.
Matokeo ya kazi ambayo tuko nayo siku ya leo ni kutokana na misingi ambayo tuliweka.
The results of the work that you are having today is according to the foundation which we laid.
Amen.
Amen.
Maisha ambayo watoto wako wanaishi leo ni kutokana na misingi ambaye uliwaekea.
The life your children are living today is according to the foundation which you laid for them.
Kwa hivyo ijapo uliweka msingi mbaya, leo utavuna matunda mabaya.
If you laid an evil foundation, today you are going to harvest evil fruits.
Lakini kama uliweka msingi mzuri, utavuna mema.
But if you laid a good foundation, you reap upon the good.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Mungu inatakiwa aweke misingi yake katika neno.
But a child of God is supposed to lay his foundation in the word.
Mwana wa Mungu inatakiwa aweke misingi yake katika neno.
A child of God is supposed to lay his foundation in the word.
Ninasema ijapo umetambua Yesu Kristo, inatakiwa yeye akuwe msingi katika maisha yako.
I'm saying, if you have recognized Jesus, Jesus is supposed to be a foundation in your life.
Hali yote ambayo unapitia hautamwacha kwa sababu yeye ni msingi.
Any condition you face, you cannot forsake him because he's a foundation.
Hata watu wanene hautamwacha kwa sababu yeye ndiye msingi.
Even people speak, you cannot forsake him because he's the foundation.
Ukimtegemea atakuacha.
When you depend upon him, he cannot forsake you.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu kuna watu wako katika laana kupitia mali walitoka.
In our life, there are people who are operating in curses according to where they came from.
Kuna watu wako na magonjwa kupitia mali walitoka.
People are having sickness according to the way they came from.
Kuna watu wameshindwa maisha kupitia mali walitoka.
Others are unable in life according to where they came from.
Kuna watu wako na maisha ya mipaka, ni kwa sababu mali ulitoka.
People are operating in boundaries because of where they came from.
Pendwa, ni wapi ulitoka?
Brethren, where did you come from?
Hiyo ndoa yako umewahi jiuliza swali ya kwamba hii ndoa ilitoka wapi?
Have you asked yourself a question? That where did I get this marriage from?
Hiyo kazi yako umewahi jiuliza swali ya kwamba hii kazi nilipata kwa njia gani?
Have you asked yourself a question? That this job, in which way did I get to it?
Lakini leo Mungu atakusaidia ili uweze kutambua misingi ya maisha yako, ili uweze kutambua misingi ya watoto wako, ili uweze kutambua misingi ya biashara yako, ili uweze kutambua misingi ya huduma yako.
But God will help you today for you to know the foundation of your life, so as to know the foundation of your children, for you to know the foundation of your business, so as to know the foundation of your ministry.
Piga Bwana makofi mazuri.
Love to Jesus.
Na simama kwa miguu, msomi atusomee Samueli wa pili 21 kuanzia 1.
Can we stand upon our feet to honor God's word? 2 Samuel 21 from verse 1.
Samueli wa pili 21 kuanzia 1.
2 Samuel 21 verse 1.
Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 21 kuanzia 1. Kulikuwa na njaa siku za Daudi
Kulikuwa na njaa siku ya Daudi
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Daudi akatafuta uso wa Bwana.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu,
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu,
kwa kuwa aliwaua wao wa Gibeoni.
kwa sababu Sauli aliua wa Gibeoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ndiye imefuata Daudi.
It has followed Saul killed.
Sauli aliua wa Gibeoni, ikafuata Daudi katika ufalme wake.
It followed David in his kingdom.
Na sasa Daudi anapitia njaa.
Now David is facing hunger.
Amen.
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 Pigia Bwana makofi na chukua nafasi yako.
Clap to Jesus and take your position, please.
Bwana Yesu, ninainua jina lako.
Lord, I lift your name.
Ninakushukuru Bwana.
I thank you, Lord.
Neno lako Bwana ukaitakase.
Your word, Lord, sanctify, release your grace, show your power.
Uachilie neema yako, dhihirisha nguvu zako. Roho Mtakatifu nisaidie.
Holy Spirit, help me.
Ondoa udhaifu wote, ondoa kila ulegevu.
Take away every weakness. Take away weakness.
Bwana, kupitia hii neno leta jibu katika maisha yetu, tuweze kutambua ni wapi ambapo tulitoka katika maisha yetu.
According to this word, bring an answer in our lives to recognize where we got out of your presence.
Asante Jehova, na ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you, Jehovah. It is in the name of Jesus. Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu.
Love to Jesus. Shout to the Lord.
Katika kitabu cha Samueli wa pili 21 kuanzia 1 inaongelea kuhusu Daudi, na Biblia inasema ya kwamba Daudi alipoingia katika ufalme,
In the book of 2 Samuel 21, from verse number 1, it speaks about David. And the Bible says When David entered in kingship or in his reign, from the first year, the second year, the third year,
kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Daudi hakufurahia ufalme ambaye alikuwa.
David was not celebrating or happy with his
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kingdom.
Daudi hakuishi na amani.
He never experienced peace.
Daudi hakukuwa na furaha.
He will never experience joy.
Lakini Daudi alikuwa anapitia njaa na yeye ni mfalme.
But he was facing hunger. And he was a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Daudi anamiliki lakini hawezi kufurahia.
He was possessing, but he cannot be happy or enjoy.
Alipotambua ya kwamba mimi ni mfalme, siwezi kuishi haya maisha, kwa hivyo inatakiwa aulize Bwana.
When he came to realize, I'm a king, I cannot live this kind of life. He's supposed to request from the Lord.
Pendwa, ijapo unapitia laana katika maisha yako, kwa ajili utoke katika ile laana, jambo la kwanza inatakiwa uchoke nayo, inatakiwa uchoke na hayo maisha.
If you are facing curses into your life, in order to get out of the curses, first thing, you are supposed to be tired with it. You are supposed to be tired with that kind of life.
Ukichoka na hayo maisha utauliza Mungu.
When you are tired with it, you request from the Lord.
Ukichoka na hayo magonjwa hautavumilia, lakini utachukua hatua kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
When you are tired with disease, you cannot persevere, but you take a step in order to look for a solution.
Na Daudi alipopitia njaa miaka 3 hakuweza kuvumilia.
And when David was facing hunger for 3 years, he will never persevere again.
Biblia inasema ya kwamba akaanza kuuliza Bwana, Mungu akamjibu ya kwamba hii shida ambayo unapitia sio kwa sababu uko na kosa, sio kwa sababu kuna mali uliteleza, sio kwa sababu hauombi Mungu, sio kwa sababu haukuji katika ibada, sio kwa sababu hautoi sadaka, lakini kwa sababu ya mali ulitoka.
The Bible says, start requesting from the Lord. God answered David that this problem that you are facing, not because you had mistake, not that we went astray, not that you are not praying to God, not that you are not attending service, not because you are not giving out offering, but because where you came from.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Amen.
Daudi akapitia shida kwa sababu alichukua ufalme kwa mkono wa Sauli ambaye aliua Wagibeoni.
David faced problems because he took the kingdom in the hand of Saul, which he killed Gideon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hata sisi sio kosa yetu, mali tulitoka ndiye inasababisha tunaishi haya maisha.
And we also, not our mistake, where we came from, the one that is to live this kind of life.
Amen.
Amen.
Sio ya kwamba umetenda dhambi, tambua ni wapi ulitoka.
Not that you have sinned. Recognize where you came from.
Amen.
Amen.
Ni wapi ulitoa hiyo ndoa yako.
Where you get your marriage from.
Uliza Bwana siku ya leo, ijapo unapitia changamoto, na ye akuonyeshe shida ni nini.
Ask from the Lord today. If you are facing challenges, may He show you what is the problem.
Amen.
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 Na Daudi alipouliza Bwana, Mungu akamwambia hawa Wagibeoni, Wagibeoni walikuwa watu ambaye walibaki katika ile nchi ambaye Mungu alipea wana Israeli.
And when David requested from the Lord, God told David, these Gibeonites, they are people who remain in that country which God gave to the children of Israel.
Mungu aliweza kuhamisha wengine, lakini kuna wale ambaye walibaki.
God took others away, but there are those who remain.
Ilipofika katika utawala wa Sauli, ye aliweza kuwaua, lakini kilichosababisha Daudi apitie shida ni kwa sababu damu ilikuwa inalia juu ya wana Israeli.
When it reached in the kingdom of David, he killed them. But what caused David to face problems is because the blood was crying upon the children of Israel.
Damu ilikuwa inalia juu ya ufalme wa Daudi.
Blood was crying over the kingdom of David.
Damu ilikuwa inalia juu ya biashara ya Daudi.
The blood was crying upon the business of David.
Hata sisi hatuwezi kufaulu kwa sababu kuna damu ambaye inalia juu ya maisha yetu, kwa sababu kuna damu ambaye bado inalia katika biashara yetu.
We cannot succeed because there is a blood which is crying upon our life. There is a blood still crying in our business.
Ndiposa tunang'ang'ana sana, hatufaulu.
That's why we are struggling so much. We don't succeed.
Amen.
Amen.
Tunang'ang'ana sana, hatufaulu.
We are struggling. We don't succeed.
Lakini Daudi alipotambua, Biblia inasema kwamba alipouliza Mungu, Mungu akamwambia kwamba hii laana hawezi kuondoa na fedha na dhahabu, lakini kwa damu inayotamka mema.
But when David recognized, the Bible says when he requested from the Lord, God told David, you cannot take away this curse with money, with gold, but in the blood which speaketh good.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Amen.
Laana katika maisha yetu mpendwa, hatuwezi kuondoa na pesa, hatuwezi kuondoa na utajiri.
Curses in our lives, we cannot take away curses with money. We cannot take away from when we are wealthy.
Kuna watu ni watajiri lakini bado wako katika laana.
There are people who are wealthy but they are cursed.
Kuna watu wako kwa ndoa lakini bado wako katika laana.
People who are married but they are still cursed.
Kuna watu wako na biashara lakini laana bado inatawala maisha yao.
There are people who are having business but they are still cursed.
Hatuwezi kuondoa laana na pesa, lakini tunaondoa na damu inayotamka mema, kwa sababu damu ililia juu ya maisha yetu.
We cannot take away curses with money, but we take away curses with the blood that speaketh good. Because the blood was crying over our life.
Wakati damu inayotamka mema inaonekana katika maisha yetu, damu inayolia inanyamaza, kwa sababu damu inayotamka mema inaondoa kila laana, inaondoa kila laana, inaondoa kila laana, inaondoa kila njaa, inaondoa kila shida.
When the blood speaketh good is seen in our life, the blood that cries is silent. Because the blood that speaketh good take away every curse. Take away every curse. Take away every curse. Take away every hunger. Take away every Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Amen.
Hii miandiko ilinipa changamoto, nikaanza kujiuliza mali nilitoka, kwa sababu kweli tunaweza pitia shida.
The scripture challenged me. I started examining myself to know where I came from. Yes, we can be facing problems.
Ulikuwa mdogo, unaona watu wanafanya kazi, unasema ya kwamba hata mimi nitakapokomaa nipate kazi, sitaishi maisha mabaya.
You used to be little. You used to see people are working. You say these people, when I be mature enough to get a job, I cannot live this kind of life.
Lakini umekomaa, umekuwa mkubwa, umepata ile kazi, lakini bado haufurahii.
But you are mature and grown up. You have found that job, but still you are not happy with it.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ulitafuta ndoa sana, umepata ile ndoa, bado haufurahii.
You are looking for marriage. You have found that marriage. Still you are not happy with it.
Umeanza kupitia changamoto katika hiyo ndoa.
You are facing challenges in that marriage.
Amen.
Amen.
Sio hapo peke yake, Mungu amekubariki na watoto.
Not only that, God has blessed you with children.
Unategemea kwamba kupitia hao watoto nitawafurahia, lakini maisha ambayo wanapitia, laana iko juu yao, laana iko juu yao.
You depend that through these children, I'll be happy with them. But the life they are facing, curses is upon them. Curses is upon them.
Pendwa, kuna maisha tunapitia.
Brethren, there is a life you are facing.
Daudi alipitia, sio kosa yake, Wagibeoni ambaye Saul aliweza kuua.
David faced it. Not by his mistake, the Gibeonites who Saul had slaughtered.
Amen.
Amen.
Pendwa, hatukutoka pazuri, tulitoka pabaya.
We never came from a good foundation. We came from an evil foundation.
Ninasema hatukutoka pazuri, tulitoka pabaya.
I'm saying we never came from a good foundation. We came out of the evil foundation.
Wakati Musa aliinuka kwenda mlimani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Haruni na wana Israeli walibaki, na walipoona ya kwamba Musa amechelewa, wakaenda kwa Haruni kumwambia, ututengenezee Mungu mwingine.
When Moses raised to go to the mountain in order to seek the face of God, the Bible says that Aaron and the children of Israel remained. When they saw that Moses had taken long, they went to Aaron and told him, "Create for us an idol."
Amen.
Amen.
Kumaanisha mababu yetu hatukutoka pazuri, tulitoka katika laana, na kwa ajili kutoke katika hiyo laana inatakiwa tuchoke nayo.
It means that our forefathers, we never got out from good foundation. We came out of curses. In order to get out of the foundation, we are supposed to be tired with it.
Laana inaweka mipaka, laana inaleta utasa, laana inazuia mafanikio,
Curses set boundaries. It brings barrenness. It hinders
Amen.
laana inazuia destiny yako, laana inasababisha watu wakukatae, laana inaweka utumwa, laana inakufinya, unabaki maisha ya chini.
prosperity. It hinders your destiny. It causes people to reject you. It makes you to be a slave. It makes you to operate in low level.
Lakini hakuna laana yote inayokuwa juu ya Yesu Kristo, kwa sababu ye alijifanya kuwa laana ili laana yote inayokuwa juu yetu tuweze kukombolewa.
But no any curses is upon Jesus Christ. Because he made to be a curse, for every curse that is above us be delivered.
Huyo ndiye Yesu ambaye siku ya leo nimekuja kukuhubiria.
Jesus today, I am come to preach to you.
Huyo ndiye Yesu ambaye siku ya leo nimekuja kukuhubiria.
The Jesus who I have come to preach to you.
Hata kama kuna laana ya magonjwa walitamuka juu ya maisha yako, Yesu Kristo alimaliza yote.
Even if there are curses of sickness, they are announced over your life. Jesus has finished everything.
Yesu Kristo alimaliza yote.
Jesus has ended everything.
Yesu Kristo alimaliza yote.
He has finished everything.
Shout Jesus.
Amen.
Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Give a mighty clap to the Lord.
Amen.
Inatakiwa tutambue haya magonjwa sio dhambi mpendwa.
We are supposed to know this sickness, not sin.
Hii umaskini sio kwa sababu tumefanya kosa.
This poverty, not because you have sinned.
Hii maisha ya kung'ang'ana sio kwa shida zetu.
This life of struggling, not upon our problems, where we came from.
Mali tulitoka, mababu wetu walitenda dhambi, lakini inatakiwa tujitenge nao.
Our forefathers sinned, but we are supposed to separate from them.
Amen. Inatakiwa tutoke.
We are supposed to get out.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kwa nini ninasema kwamba damu inatufuata?
Why am I saying that the blood is following us?
Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 24:34 ya kwamba ijapo kizazi kimoja kimetenda dhambi, Mungu hataacha mpaka hiyo kizazi iishe.
God says, Matthew 24, 4, if one generation has sinned, God cannot forsake until the generation ends.
Kumaanisha tunaweza pitia laana leo kwa sababu hatujatoka katika ile kizazi.
It means that you can be facing curses today because we are not out of that generation.
Utusome kitabu.
Kitabu ni cha Mathayo, kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 24 mstari ndogo 34. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Akitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Amen.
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 Kumaanisha wao walitenda, haikuwafuata, lakini sisi tuliotoka katika ile generation ndiye inatufuata.
They sinned, it never followed them. But who we came out of that generation is the one that is following us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na unaweza toka aje?
How can you get out of the curses?
Ulize Bwana akuambie, ulize Mungu akuambie, ulize Bwana akuonyeshe.
Ask the Lord to tell you. Request from the Lord. Ask the Lord to show you.
Ninasema ulize Mungu akudirect.
Ask God to Give you a direction.
Kuna watu hawajatambua misingi ya shida zao.
There are people who have not recognized the foundation of their problem.
Kuna watu hawajatambua kung'ang'ana kwao katika ndoa.
People have not recognized why they are struggling in marriage.
Uliza Mungu akuonyeshe.
Ask the Lord to show you.
Ninasema ya kwamba ijapo unapitia mapito, changamoto, laana inafuata kizazi, watoto wako hauishi na amani.
I'm saying this, if you are struggling and facing challenges, curses follow generation, don't live in peace.
Uliza Yesu leo akuonyeshe.
Ask Jesus to show you.
Ninasema uliza Yesu akuonyeshe.
I'm saying, ask Jesus to show you.
Daudi alichoka na maisha ambayo anapitia, akasema ya kwamba hii ni mwaka wa tatu, sitavumilia tena, ninaanza kutafuta Mungu ila kuonyeshe misingi ya njaa katika ufalme wangu, ila nionyeshe misingi ya magonjwa juu ya watoto wangu.
David was tired with the life he was facing, and he said, this is the third year, I cannot continue to endure. I'm seeking the Lord for the Lord to see the foundation of the hunger in my kingdom, to show me the foundation of sickness upon my children.
Biblia inasema ya kwamba Daudi akaanza kutafuta uso wa Bwana, akaanza kuuliza Mungu, Bwana, kwa nini ninapitia haya na mimi ni mfalme?
The Bible says, David started seeking the face of God, requested from the Lord, why am I facing this? And I'm a king.
Kuna watu wamepewa vyeo vikubwa lakini hawana amani tena.
There are people who have been given titles, bigger titles, but they don't have peace anymore.
Amen.
Amen.
Kuna watu wako na kazi makubwa hawana amani kupitia hiyo kazi.
There are people having great jobs. They don't have peace through that job.
Ninakuambia kwamba hata ukuwe na magari mpendwa, magari ni tamu kuendesha wakati damu ya Yesu Kristo inanena juu ya maisha yako.
I'm telling you, when you have cars, it is so good to drive when the blood of Jesus is speaking over your life.
Hata ukuwe na pesa, pesa ni mzuri kukula wakati damu ya Yesu Kristo inanena katika maisha yako.
When you have money, money is so good. The blood of Jesus speaking over your life.
Hata ukuwe na watoto, watoto tunafurahia wakati damu ya Yesu Kristo inanena juu ya maisha yetu.
When you have children, we are happy with them when the blood of Jesus speaks over our life.
Hata ukuwe na utajiri, utajiri ni tamu kukula wakati damu ya Yesu Kristo inanena mema katika maisha yetu.
When you have wealth, wealth is so good. When you have the blood of Jesus speaking good over our life, doesn't matter what you're facing, the blood of Jesus is announcing good in your life.
Haijalishi yale unayopitia leo, damu ya Yesu Kristo inatamka mema katika maisha yako. Haijalishi laana, leo damu ya Yesu Kristo inanena katika maisha yako.
No matter curses, today the blood of Jesus speaking over your life.
Shout Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ulitoka wapi? Uliza jirani yako ulitoka wapi?
Ask your neighbor, where did you come from?
Uliza jirani yako ulitoka wapi?
Ask your neighbor where your foundation is.
Hata Danieli aliweza kutambua.
Even Daniel recognized he never accepted to enter in prayer before asking for the mercies of God, because he recognized our forefathers had sinned, and we are coming out of that generation.
Danieli hakukubali aingie maombi kabla ombe rehema za Bwana, kwa sababu alitambua ya kwamba mababu walifanya dhambi na sisi pia tumetoka katika hiyo kizazi. Ndiposa leo tunapitia umaskini, ndiposa leo tunapitia machungu.
That's why we are facing today poverty. That's why we are facing bitterness.
Hiyo maisha unayoishi sio yako mpendwa, inatakiwa Mungu akupeleke level ingine.
The life you are living today is not yours. God is supposed to take you to a different level.
Hiyo hali ambayo uko sio yako, inatakiwa Mungu akupeleke level ingine.
The condition that you are in now, God is supposed to take you to a different level.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, leo Yesu Kristo anakuokoa, anakupeleka viwango ingine, anakuondoa katika laana.
I announce you in the name of Jesus. Today, Jesus is delivering you. Take you to a different level. Take you out of curses. I announce to you, Jesus to take you out of curses.
Ninakutangazia Yesu akuondoe katika laana, Yesu akuondoe katika laana, Yesu akuondoe katika laana.
Take you out of curses. Take you out of curses.
Shout to Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Hatuwezi kutoka katika laana sisi wenyewe, maana hatuna hiyo nguvu.
We cannot get out of curses by ourselves because we don't have that power.
Misingi tuliekewa, hatukuwa na uwezo wa kubadilisha misingi kwa sababu tulikuwa watoto.
The foundation they laid before us, we have no authority to change foundation because we used to be children.
Wakati huko mtoto baba yako anakulea, unaishi kwa misingi ambaye anakuwekea.
When you're a child, you are brought up, you are trained according to the foundation.
Leo umejipata katika hiyo msingi, sio kwa kupenda kwako.
Today you found yourself in that foundation, you never choose.
Daudi hakutegemea kwamba atapitia njaa katika ufalme wake.
David never depended upon, he will face anger in his kingdom.
Daudi hakutegemea kwamba atapitia vita katika ufalme wake, lakini alijikuta tu.
He never knew he'll face battle in his kingdom. But he found himself.
Hata sisi tulijikuta tu.
Even we found ourselves.
Hiyo shida ulijikuta tu, hayo magonjwa ulijikuta tu, hiyo maskini ulijikuta tu uko ndani, hiyo madeni ulijikuta tu.
The problem you are in, you found yourself. You found yourself in diseases. You found yourself in poverty. You found yourself in debt.
Lakini ita Yesu Kristo, atakuacha.
But call Jesus. He cannot forsake you.
Ita Yesu Kristo, atakuokoa.
Call Jesus. He deliver you.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen. Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kuna misingi walituwekea ya njaa.
The foundation they laid before us of anger, you found from your childhood, you are living in anger, you are grown up, you are living under anger, you marry, still you operate in anger.
Unajikuta kuanzia utoto wako unaishi maisha ya njaa. Uko mkubwa unaishi maisha ya njaa. Unaoa unaishi maisha ya njaa. Walituwekea misingi ya kutokufaulu, ijapo hawakufaulu, na wewe pia umetoka katika hiyo generation.
They laid foundation of not succeeding. If they never succeeded, you are coming out of that generation.
Usipotambua hauwezi kufaulu na wewe pia.
When you don't recognize, you cannot succeed also.
Kuna misingi mababu wetu walikwama, ijapo umetoka katika hiyo generation, usipotambua na kutoka, na hata we pia utakwama.
Their foundation, our forefathers stuck. If you are coming out of that generation, when you don't recognize and separate yourself, you You'll start also.
Kuna misingi ya kuwa tasa, ijapo walibaki watasa.
Their foundation of barrenness, they remain barren.
Na we pia umetoka katika hiyo generation.
You are coming out of the same generation.
Usipotambua na kutoka, utabaki mtasa.
When you don't recognize and getting out, you remain barren.
Lakini neno la Bwana inatufunulia siku ya leo ya kwamba tuulize ni wapi tulitoka.
But the word of God revealed unto us today that let us request where we came from.
Ninasema uliza ni wapi ulitoka.
I'm saying request where you came from.
Hiyo ndoa yako uliza ni wapi uliitoa.
Request where you received that marriage from.
Unaweza kuwa familia yako
Maybe your family,
sio ya laana.
not a cursed family,
Amen. Lakini umeoa mke ambaye kwao ni ya laana.
but you are married to a wife who their family, they are cursed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inaweza kuwa mke kwao haikuwa ya laana na amekutana mume ambaye kwao laana inatawala.
Maybe the wife, they were not cursed. They were met with a man who their family curses his operation.
Amen. Inaweza kuwa hauko umelaniwa kwenyu, lakini umekutana na colleague kwa kazi yako ambaye laana inawafuata, na wewe pia inaweza kukufuata.
You are not cursed from your family, but you are found with you are met with your colleague in your workplace who curses are following them. It can follow you also.
Siri ni kutambua.
The secret is to recognize.
Amen. Siri ni kutambua na kutengana na laana yote na kuita rehema za Bwana na kuita damu ya Yesu Kristo ambaye inanena.
The secret is to recognize and to separate yourself from every curse and ask for the mercies of God and ask for the blood of Jesus, which speaketh.
Biblia inasema ya kwamba wakati Abili aliweza kuua Cain, wakati Cain aliweza kuua Abili, neno la Bwana inasema ya kwamba damu ikaanza kunena.
The Bible says the time of when Abel killed, when Cain, sorry, when Cain killed Abel, when Cain killed Abel, the Bible says the blood was speaking.
Amen.
Amen.
Damu ikaanza kunena.
The blood started speaking.
Pendo, wakati damu inanena katika maisha yako, unaweza kuwa viwango vya chini.
When the blood speaks over your life, you can be of low level.
Wakati damu inaanza kulia katika maisha yako, ninakuambia umaskini unaweza kukufinya.
When the blood starts crying over your life, I'm telling you, poverty can control you.
Wakati damu inalia katika maisha yako, watu wanaweza kukudharau.
When the blood cries in your life, people can despise you.
Wakati damu inalia katika maisha yako, watu wanaweza kukupuuza.
When the blood is crying over your life, people can ignore you.
Lakini tamani sana damu ya Yesu Kristo ishuke katika maisha yako.
But desire the blood of Jesus to come over your life.
Waliokudharau hawatakudharau tena, waliokupuuza watakuja kukuokota, kwa sababu Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kukuokoa.
Those who despise will never despise you again. Those who ignore you, they come and pick you. Because the blood of Jesus, he has come to deliver you.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, kama mwana wa madhabahu haya, haijalishi walionena juu ya maisha yako, haijalishi magonjwa unapitia, haijalishi umaskini, haijalishi kila laana, haijalishi mahali ulitoka.
I announce you in the name of Jesus. As the son of this altar, doesn't matter what they spoke over your life. Doesn't matter the disease you are facing. Doesn't matter the poverty. Doesn't matter every curse. Doesn't matter where you are coming from.
Leo Yesu Kristo anakuondoa mahali pale, anakuhamisha mahali pale, anakuhamisha mahali pale, anakuhamisha mahali pale.
Jesus is taking you from that place. Taking you away. Taking you away from that place. Taking you away from that place.
Unatoka kwa jina la Yesu, unatoka kwa laana ya kwenyu, unatoka kwa laana ya familia, unatoka kwa laana ya kwenyu, unatoka kwa magonjwa ya kizazi, unatoka kwa jina la Yesu Kristo.
You are getting out in the name of Jesus. You are getting out of curses. You are getting out of the curse of the family. You are getting out of the curses. You are getting out of generational. You are getting out.
Kila laana yote inayokufuata, Yesu Kristo anakuhamisha, Yesu Kristo anakuhamisha, Yesu Kristo anakuhamisha.
Every curse is following you. Jesus is taking you away. He's taking you away. He's taking you away.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus. Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Love to Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Love to Jesus.
Kwa nini nasema kwamba Yesu akuhamishe?
Why am I saying Jesus to take you away?
Walipomletea kipofu, Bwana Yesu asifiwe.
When they brought a blind person, when they brought to him a blind person, where he was,
Walipoletea Yesu Kristo kipofu, na ule kipofu kumbe mali alikuwa kulikuwa umetawaliwa na laana.
he dominated by curses.
Ile maeneo aliyekuwa laana ilikuwa inatawala.
The surrounding curses was in control.
Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipoona ule kipofu
And the Bible says, when Jesus saw the blind man, he held him by hand.
Amen. Amen.
Praise God.
Yesu Kristo alipoona ule kipofu akamshika mkono.
When he saw the blind man, he held his hand.
Sio kumshika mkono tu na kumtoa nje.
Not just holding hand, and to take him out of the city.
Leo Yesu akuondoe nje.
May Jesus take you away.
Leo Yesu akutoe nje mpendwa.
May Jesus take you away.
Laana inayokutawala leo Yesu akutoe nje.
The God that is in operation. May Jesus take you away from curses.
Ninasema leo Yesu akutoe nje.
May Jesus take you out.
Machungu katika ndoa yako leo Yesu akutoe nje.
God, bitterness in your family. May he take you out of that family.
Inatakiwa akutoe.
He's supposed to take you.
Hatuna nguvu ya kuama misingi walishakutuwekea.
We don't have power to get out. They have laid foundation.
Ni Yesu Kristo mwenyewe kutuokoa.
It's Jesus himself to deliver.
Akashika kipofu akamtoa nje.
He held the blind man and took him out of the city.
Kwa nini amtoe nje?
Why to take him out?
Mali alikuwa, laana ilikuwa inatawala.
Where he was. Curses was in operation.
Amen.
Amen.
Uko wapi mpendwa katika maisha yako?
Where are you in your life?
Umetoka wapi Amen.
Where are you coming from? Amen.
Misingi ya huduma yako ni ipi?
What are the foundation of your ministry?
Lakini tamani Yesu Kristo yeye akushike mkono, akuondoe katika laana, akupeleke katika mahali pa kibali, akupeleke mahali pa mafanikio.
Desire Jesus to hold you by hand, to take you out of the curse, to take you where the favor is in operation, where success is in operation.
Ninapoongelea kuhamishwa, mpendwa, hata unaweza chukua makaratasi yako, wanapeleka kotini, wanakuwekea siku ambaye utaenda kuhukumiwa.
When I speak about being taken away, you can take your paper, they take in court, they said the date, you will go for judgment.
Wakati Yesu Kristo anakuhamisha, wataenda kutafuta makaratasi wakose, wataenda watafute kosa wasipate, kwa sababu Yesu Kristo anakuhamisha.
When Jesus takes you out, they look for those papers, they never found it. They never found the mistake. Because Jesus is taking you away.
Ninakutangazia, I declare and declare unto your life, Jesus Christ anakuhamisha leo, anakuhamisha leo.
I announce to you. Ninatangaza kwa maishani mwako, Yesu taking away, taking you away.
Yetu waliokuhukumu haijalishi, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, anatawala maisha yako.
Those who judge you, doesn't matter. Jesus is in control. Jesus is in control. Jesus is in control. Control over your life.
Amen.
Amen.
Katika magonjwa inatakiwa tuhamishwe.
In sickness, Jesus is supposed to take us out.
Amen. Katika laana inatakiwa tuhamishwe.
Amen.
Kuna maeneo tumeshindwa kutoka mpaka Yesu ashuke, ashike mkono wako ili akuhamishe.
There are places we are unable to get out unless Jesus comes down and hold you by hand so as to take you away.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kitabu cha Marko Mtakatifu 8:22 hadi 24.
Marko 8:22-24.
22, 24. Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 8 kuanzia mstari ndogo 22 hadi 24. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Wakafika Bethsaida, wakamletea ule kipofu ili Yesu Kristo aweze kumgusa.
For Jesus to touch the blind man,
Akamshika mkono yule kipofu,
Na Yesu akamshika mkono,
and he held his hand
akamchukua nje ya kijiji,
and take him out of the city.
akamchukua nje ya kijiji.
akamtemea mate ya macho.
Wachia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini Yesu Kristo angeweza kumponya mahali pale?
Why did Jesus could not heal that blind man in the same place?
Na Yesu Kristo ako na uwezo na mamlaka ya kufanya kila kitu anataka mahali popote ako.
He has power and authority to do whatever he wants to do, wherever he is.
Amen.
Amen.
Na alipokutana na yeye akamshika mkono, akamhamisha.
So when he met with him, hold by his hand and took him away.
Mahali uko hauwezi kukutana na Yesu Kristo.
Where you are, you cannot meet with Jesus.
Inatakiwa akuondoe mahali pale, akupeleke katika conducive environment, mahali ambapo uwepo wa Bwana unatanda.
He's supposed to take you out from that place, take you to a good environment where the presence of God is.
Inatakiwa Yesu Kristo akupeleke katika conducive environment, mahali uponyaji unatawala.
Jesus is supposed to take you in a conducive environment where healing is in control.
Inatakiwa Yesu Kristo akupeleke katika conducive environment, mahali neema yake inashuka na kibali na mafanikio.
Jesus is supposed to take you away to a conducive environment where grace in operation and prosperity.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ni nani anakubali leo Yesu Kristo amhamishe?
Who is ready Jesus to take him?
Ni nani anakubali Yesu Kristo amhamishe?
Who is ready to be taken by Jesus?
Usiogope, wao ndio wamenena, Rabi hajanena katika maisha yako.
Fear not. They are the one who has spoken. Jesus has not spoken in your life.
Usiogope, wao ndio wamesema, Yesu Kristo hajasema, hajawahi kulani watu wake.
Fear not. They are the one who has spoken. Jesus has spoken. He has never cursed his people.
Ye kazi yake ni kubariki watu wake.
His job is to bless.
Kwa hivyo wacha nikuambie mpendwa, usiogope katika hiyo kazi yako.
Let me tell you, brethren, fear not. Not
Rabi anakuja kukushika mkono, kukupeleka mahali pa mafanikio.
Jesus is coming to hold your hand, to take away the prosperity, to hold your hand, take you to a level.
Rabi anakuja kukushika mkono, kukupeleka katika level yako.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Hata ukuwe na magonjwa ya mifupa, ako na uwezo ya kukuponya, kwa sababu walijaribu kudunga mifupa yake, haikupasuka hata kidogo.
When you have sickness, he has authority to heal your disease. Because they tried to inject your bone,
Magonjwa yote yaliyoshinda madaktari walitafuta kwa damu yake wakakosa, kwa sababu magonjwa yalijificha kwa mifupa.
and it was not broken. Every disease that tried to your doctors, diseases was hiding in the bone.
Yesu Kristo mifupa yake haikuvunjika hata kidogo, ako na uwezo wa kukuponya.
Jesus' bone was not broken. He has authority to heal you.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Usiogope aibu unapitia.
Don't be afraid of the shame.
Yesu Kristo alipitia aibu kwa ajili yetu.
Jesus faced shame because of us.
Ye akukubali aoze kaburini.
He never accepted to be in the grave, even if he was decayed, he come to resurrect you and will anoint you.
Hata we ijapo maisha yake imeoza kiasi gani, atakuja kukufufua na atakupaka manukato, atakupaka manukato, atakupaka manukato, utanuka harufu mzuri.
Will anoint you. Will anoint you. You will smell a better smell.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Wakati Yesu Kristo analeta manukato yake, kumaanisha popote utakapoenda watu wanahisi ile harufu, na utakuwa unapata kibali, utakuwa unatawala kila pahali ambapo unaenda, kwa sababu umepakwa mafuta.
When Jesus brings his anointing and perfume, wherever you go, people will be feeling the smell and you'll be receiving favor. You'll be dominating wherever you'll be reaching because you have been anointed.
Ambia jirani yako, nimepakwa mafuta.
I've been anointed.
Ambia jirani yako nimepakwa mafuta.
Tell your neighbor, I've been anointed. Amen.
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 Inatakiwa atuondoe katika laana.
We are supposed to be taken away from curses.
Leo nimekuja kukuhubiri ili tutambue, kwa sababu kuna shida tunapitia.
I've come to preach to you so as to know there is a problem you are facing.
Watoto wetu wanapitia shida, sio kwa sababu wao ni wabaya, ni kwa sababu misingi tuliyowawekea.
Our children are facing problems, not because they are evil, because the foundation we laid before them.
Amen. Kazi yetu tunapoteza faida, sio kwa sababu sisi ni wabaya, ni kulingana misingi tuliyoweka.
We lose our benefits in our job, not because we are evil, it's according to the foundation we laid.
Amen.
Amen.
Katika huduma yetu tunaanguka, sio kwa sababu hatuna bidii, ni kwa sababu ya misingi tuliyoweka.
We are falling, not that we are not focused, it's because the foundation they laid.
Kuna watu waliweka misingi katika maisha yako.
The people who laid foundation in your life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninapotafakari Daudi, sio yeye aliweka ile misingi, ile shida sio yeye aliweka, lakini aliekewa.
When I meditate upon the foundation, not David, not the cause of the problem, but they laid before him.
Amen.
Amen.
Unaweza wekewa magonjwa ili uweze kukulamba ukufe.
They can lay foundation of sickness so as to swallow you up.
Unaweza sukumia umaskini ili ubaki maisha ya chini kabisa.
They can push poverty to you to remain in low level.
Daudi aliweza kuwekewa kwa sababu alijikuta.
David, they laid before him because he found himself.
Pendo, ulijikuta wapi?
Where did you find yourself?
Amen. Ni swali inatakiwa uanze kujiuliza.
Amen. It's a question you're supposed to ask yourself.
Ni swali inatakiwa uanze kujiuliza, kwa sababu haya maisha tunapitia, hatustahili kuishi haya maisha.
It's a question you're supposed to ask yourself. The life you are facing, we are not supposed to live this kind of life.
Inatakiwa tuishi mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya laana, sio mapenzi ya vinywa vya watu, kwa sababu wao walinena katika maisha yetu, wao walituwekea misingi mbaya, ndipo leo tunaishi.
We are supposed to live according to the will of God, not the will of curses, not the will of the tongues of men. Because they spoke over our life. They laid evil foundation. That's why today we are living.
Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu.
Clap to Jesus. Shout to the Lord.
Inatakiwa laana yote
Every curses
ambayo inatufuata, ambayo inafuata watoto wetu, wakati tunaita Yesu Kristo, kwa sababu yeye alisema ya kwamba alijitoa yake yote kwa ajili ya laana yetu.
which is following us, which is following our children, when we call Jesus Christ, because he says he gave everything because of our curses.
Watu walisema ya kwamba wakati alipelekwa kwa Pilato, siku ya Yesu Kristo kuenda kusulubishwa,
People said when he was taken to Pilate, the day of his crucifixion, he was presented before Pilate.
akawekwa mbele ya Pilato. Biblia inasema ya kwamba Pilato akasema, Pilato akajikana ya kwamba huyu mtu ambaye umemleta mbele yangu sijaona kosa yake hata kidogo.
The Bible says Pilate said, he said that the one you presented before is innocent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sijaona kosa yake kidogo.
He's an innocent man.
Na watu wakasema ya kwamba wacha ututolee mwizi na yeye akuwe kwa sehemu ya mwizi.
And people said, give us a robber instead.
Wanauza ule ambaye hakufanya kosa kwa ajili ya mwizi atoke.
They said the one who is innocent because of the robber to be set free.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, wakazidi kusema ya kwamba tunakubali laana ikuwe juu yetu ili yeye aweze kukufa, na laana haikukuwa juu yetu.
Not just that, they continue to say, we accept curses to be upon us for him to die. Curses cannot be upon us.
Wakasema tena damu yake ikuwe juu yetu ili Yesu Kristo aende kusulubishwa.
They said also, his blood to be upon our head for Jesus to go to be crucified.
Leo ninakuhubiri Yesu Kristo, ninakuhubiri Yesu Kristo, ninakuhubiri Yesu Kristo, ninakuhubiri Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu wa takatifu, hakufanya kosa yoyote.
Today I announce you Jesus. I announce you Jesus. I announce you Jesus. I announce you Jesus, who is the Holy of Holies. He never committed any sin.
Watu wakasema ya kwamba wacha damu yake ikuwe juu yetu, ndiposa leo tunaita damu yake.
People said, let his blood to be upon our head. That's why today we are calling his blood. Amen.
Sitakoma kuhubiri damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kupitia hiyo
I'll never stop to preach the blood of Jesus.